Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu ufupisho. Nadhani tulivyokuwa darasa la tano tuliweza kujifunza kuhusu dhana ama maana ya ufupisho. Tunavyozungumzia kuhusu ufupisho, tunamaanisha kwamba kusoma habari na kisha kuweza kuitunga ama kuifupisha kwa maneno yako binafsi. Vile vile anatuambia kwamba ulipokuwa darasa la sita ulijifunza kufupisha hadithi bila kupotosha maana, kwamba ulipokuwa darasa la tano pamoja na darasa la sita uliweza kujifunza kuhusu kufupisha taarifa au kufupisha habari tofauti tofauti kwa kueleza maana au kwa maelezo yako binafsi. Vile vile katika darasa hili utaweza kujifunza jinsi ya kufupisha maneno na kuweza kuleta maana kamili au dhana iliyotakiwa kupitia habari ulioweza kuisoma. Vile vile unaweza kutuambia kwamba fikiri mambo utakayozingatia wakati wa unaandika ufupisho. Je, ni mambo gani ambayo unaweza kuyazingatia wakati wa kuandika ufupisho? Tutaweza kusoma habari kwa ufupi, kisha tutasikiliza habari hiyo kwa umakini na kuweza kuandika habari ama kufupisha habari hiyo. Wanasema kwamba habari yetu ama ufahamu wetu ni kuhusu viatu vya babu, kwamba hadithi au habari yetu ambayo tutaweza kuifupisha inahusu viatu vya babu. Wanasema kwamba Lukoma Mkomi wa Bashiku anaishi kijiji cha Mkombozi. Vijana hao waliamua kufanya kazi. Vijana hao waliamua kufanya kazi kwa ushirikiano. Kumbe kama tulivyoweza kuona kwamba Lukoma Mkomi pamoja na Bashiku walikuwa wakiishi katika kijiji cha Ukombozi ama Mkombozi. Vijana hao waliamua kufanya kazi kwa ushirikiano, japo walitoka familia tofauti. Ulikuwa msimu wa mvua, watu wote kijijini hawakubweteka, kila mmoja alishiriki katika shughuli za kilimo. Vijana hao walifanya kazi za shamba kwa umoja. Siku moja alfajiri walitoka nyumbani kuelekea shambani. Kila mmoja alibeba aina kadhaa za mbegu kwa ajili ya kupanda. Njiani walikutana na watu wakienda kwenye mashamba yao. Watu hao walikuwa wamebeba majembe na mapanga. Mnamo majira ya saa 11 alfajiri vijana hao waliwasili shambani. Baada ya muda wasaidizi wao waliwasili shambani hapo. Shughuli ya upanzi ilianza. Baada ya wasaidizi waliweka mbolea kwa kila shimo. Wengine walikagua uwepo wa mbegu kwa kila shimo. Walipanda maharage ekari moja. Sehemu nyingine walipanda karanga. Ilipofika saa 5:30 asubuhi waliahirisha shughuli za upanzi na kurejea nyumbani. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, waliwaona watu wakiwa wanaendelea na shughuli za shamba. Walipita karibu na shamba moja ambapo Lukoma aliona viatu vikuukuu vikiwa chini ya mti na kuambia wenzake walipotazama. Kwa mbele walimuona babu akipanda mtama. Walisemezana taratibu kumchezea shele. Wakati wakifikiria Bashiku aliwaza na kusema, kuna haja gani ya kumtaabisha babu? Baada ya kumfichia viatu, kwa nini tusimtendee tendo la huruma na ukarimu? Wote walipomwona babu alivyoonekana kwa mbali akiwa amevaa nguo chafu na kuukuu. Walisikiliza ushauri wa Bashiku kwa makini. Waliafikiana kuchanga kiasi cha fedha ili wampe yule babu. Baada ya kuchanga fedha, Bashiku alizichukua na kuziweka ndani ya viatu vya babu. Ndani ya kila kiatu aliweka kiasi fulani cha fedha bila mtu yoyote kuwaona. Waliondoka kwa haraka kutoka eneo hilo na kujificha kwa mbali. Walitaka kujidhihirisha kama babu amechukua fedha zile kama walivyokusudia. Hawakutaka wafahamike kwa babu. Baada ya muda mfupi, babu alisitisha shughuli za upanzi. Akaenda kuvaa viatu ili arejee nyumbani. Alitembea taratibu hadi mahali alipoweka viatu. Alipochukua kiatu cha kwanza alistaajabu kukutana na fedha. Alitoa machozi ya furaha huku akimshukuru Mungu. Moyoni alijisemea, nani mwema huyu aliyejua shida yangu na kuniletea pesa? Alijaribu kuangaza macho akakutana tena na fedha. Babu hakuamini alichokiona.
Alihisi kwamba anaota ndoto za mchana. Siku hiyo ilikuwa njema na iliyogubikwa na bahati kubwa. Babu hakuhisi tena uchovu. Anaota ndoto za mchana, alijisemea taratibu. Mke wangu ni mgonjwa wa siku nyingi. Leo nimeona muujiza na maajabu makubwa. Fedha hii itatumika kumpeleka mke wangu hospitalini kwa tatizo lake la mgongo. Nyingine itatumika kununulia chakula. Wale vijana walichapuka kuelekea nyumbani kwao baada ya tukio hilo. Walimshauri Bashiku kwa ushauri mzuri. Kama angelifisha viatu wangemtesa babu na kumwongezea machungu ya maisha. Ama kweli dhamira safi ni tandiko laini. Ushauri wa Bashiku ulileta manufaa na matumaini. Mkomi naye akakumbuka maneno aliyosikia kutoka kwa mama yake kwamba siku zote wema hushinda ubaya. Waliahidi kuwa wema na kuwajali wahitaji baada ya kuwacheka na kuhangaisha. Babu alirejea nyumbani akiwa mwenye furaha na kumsimulia mkewe yaliyotokea. Mkewe hakuamini. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, babu aliandaa chai ya mkono mmoja, kisha wakanywa. Walipomaliza kunywa chai, waliandaa nguo za kuvaa, kisha wakapanda gari kuelekea hospitalini. Walipofika hospitalini, alipokelewa na muuguzi wa zamu. Muuguzi aliwaandikisha kisha akawapeleka chumba cha tabibu. Baada ya maelezo waliotoa kwa tabibu, walielekezwa kwenye chumba cha maabara ambapo vipimo vilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi. Majibu ya vipimo yalitoka, kisha matibabu yakaanza. Baada ya miezi miwili, mke wa babu alipona kabisa. Wakaruhusiwa kurejea nyumbani, akaanza kufanya shughuli za kifamilia kama kawaida. Majirani na ndugu zao walifurahi kumwona mke wa babu amepona. Baada ya kusoma hadithi hii kuhusu viatu vya babu, tumeweza kujifunza mambo mbalimbali katika hadithi hiyo. Hivyo tunavyozungumzia kuhusu dhana ama maana halisi ya ufupisho, kama nilivyoweza kueleza awali kwamba ufupisho ni kitendo cha kusoma habari ama ufahamu kisha kuweza kuelezea ama kuandika ufahamu ule kwa ufupi kwa kutumia maneno yako mwenyewe kama ulivyoweza kuelewa katika habari ulioweza kuisoma. Hivyo basi utatakiwa kuandika ama kufupisha habari kuhusu kiatu cha babu kwa kutumia maneno yako binafsi ulioweza kujifunza ama maneno ambayo umeweza kuelewa kuhusu hadithi hii. Vile vile tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza nasema taja vijana watatu waliozungumziwa kwenye habari hii. Tumeweza kuzungumzia habari ya vijana watatu ambao waliweza kutenda wema kwa babu. Hivyo katika habari hii ama katika swali hili tutatakiwa kueleza ama kutaja vijana hao watatu walikuwa kina nani. Swali la pili nasema katika kijiji cha Mkombozi watu wajishughulisha na nini? Katika swali hili unatakiwa kueleza shughuli ambayo ilifanywa na wanakijiji wa kijiji cha Mkombozi. Swali la tatu linasema babu alipanda nini shambani? Utatakiwa kutaja kitu ambacho babu aliweza kukipanda ama alikuwa akilima shambani kwake. Vile vile swali lingine nasema ni nani aliyoshauri vijana kumtendea babu tendo la huruma na ukarimu? Katika swali hili utatakiwa kueleza mtu ambaye aliwashauri wenzake waweze kumtendea babu jambo la wema na ukarimu. Swali lingine nasema kwa nini wale vijana watatu waliamua kujificha kwenye kichaka? Katika swali hili unatakiwa kueleza dhumuni la wale vijana watatu ambao tumekwisha wasoma katika habari yetu. Dhumuni lao kubwa la kujificha kwenye vichaka lilikuwa ni nini? Utatakiwa kueleza kama ambavyo tumeweza kusoma katika kipindi chetu. Vile vile anasema swali la mwisho, swali lingine anasema unajifunza nini kutokana na hadithi hii? Kwamba katika hadithi hii tuliweza kuisoma kuhusu viatu vya babu, tumeweza kusoma wahusika mbalimbali na mambo mbalimbali. Je, kupitia hadithi hii ama habari hii ambayo tumeweza kuisoma, ni kitu gani ama jambo gani ambalo umeweza kujifunza? Hivyo katika swali hili unatakiwa kueleza kitu ama jambo ambalo umeweza kujifunza kupitia hadithi hii. Swali la mwisho wanazungumzia kuhusu ufupisho. Wanasema kwamba fupisha kwa aya mbili habari uliyosoma. Katika swali hili utatakiwa kufupisha habari uliyoisoma kwa aya Mbili, kwa kuzingatia alama za uandishi na kanuni mbalimbali za uandishi kama tulivyoweza kuona katika habari ya viatu vya babu. Vile vile utafupisha habari kwa kuzingatia kanuni za ufupisho kama nilivyoweza kueleza dhana yake kwamba unatakiwa kufupisha habari kwa kutumia maneno yako binafsi kama vile ama kama ambavyo umeweza kuelewa hadithi ambayo imeweza kuzungumziwa. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.